Yeah, vipi watu wangu wa nguvu, karibu sana kwenye show VAR, Verified and Real. Kama kawa, direct mada yetu, kuna breaking news inasema ya kwamba KDF recruits watatu wameweza kufariki wakati walikuwa wanafanya mazoezi, inaitwa endurance exercise, yani ile ambayo inaonyesha sasa wewe ni nani, eh? Mazoezi sasa ile ambayo inaonyesha ukakamavu wako wakiwa kwenye exercise kule Eldoret, na waliweza kukimbizwa hospitali, lakini juhudi za kuwaokoa ni kama ziliambulia patupu. Hao ni recruits, kumbuka, ambao walikuwa kwenye training ya KDF, Kenya Defence Forces, wameweza kuondoka, yani wameweza kufariki watatu, na KDF imeweza kutoa statement ambayo ilikuwa inasema three Kenya Defence Forces has confirmed the tragic death of three recruits at the Defence Forces Recruits Training School in Eldoret after developing medical complications during a routine endurance exercise. Despite immediate medical intervention and referral to Eldoret Regional Hospital, the recruits were pronounced dead, prompting KDF to notify their families and provide support. Although a thorough investigation has to be conducted to determine the cause of their death. Kuuliza tu, pale ambapo ukijoin inamaanisha jamaa watatu wakiwa kwenye mazoezi ya KDF wameweza kufariki, lakini hatujui kama walifariki tu pamoja ghafla ama mmoja naanguka mwingine anafuata, ama ilikuwa namna gani, ama hiyo mazoezi ni mahali walikuwa wanapita wanakiangalia kwa kamavu wako kila kitu, ama ilikuwaje? Hiyo hatujui, kwa maana hii ni mambo ya Kenya Defence Forces, so wamesema wenyewe uchunguzi pia itafanyika na wataweza kutoa taarifa wakishajua kiini. Lakini for now ile habari ambayo tuko nayo ni kwamba watatu wa KDF recruits wameweza kuiaga dunia wakati wa mazoezi na familia zao zimeweza kuelezwa, wameshaambiwa ya kwamba watoto wenu hawajaweza ku make it, wameweza kufariki. Na nauliza tu kwa wale maybe wamebaki kule wakiendelea na mazoezi, inakuwaje? Yani kule ndani, mimi sijaipita kule, lakini naweza uliza ule mtu ambaye amepita kule, inakuwaje huko ndani, kuko namna gani, mazoezi iko aje? Unajua sisi tunaambiwa lazima ukuwe physically fit, usidhubutu kwenda huko. Na Wakenya wengi wameweza kutoa maoni. Unajua kwa mtandao maoni inakuwa kuna maoni ambayo ni negative or positive. Kuna wale wanasema ai, KDF imejaa corruption, wanachukua tu watu hapa na pale. Unapata maybe wale watu wenye walienda hawakupimwa hata kama wako physically fit nini nini, na ama unaweza pata hata weza au kwenda kukimbia, wao walienda direct kule Eldoret training school. So mambo imekuwa mingi, lakini sisi kwa upande wa investigation tunaachia KDF wenyewe ambao wamesema uchunguzi wameweka uchunguzi lazima ifanyike. Lakini mimi swali ama maoni yangu tunataka nijue kutoka kwenu, kutoka hapa Willy TV, mimi tu ni maoni yenu nataka nijue. Mazoezi huwa namna gani kule ndani? Nimeona videos hapa na pale za training, najua ni moto, lakini najua si hii ni mazoezi tu tunaonyesha juu juu. Kuna sasa mazoezi ambayo huwa hailetwi nje kwa watu kama sisi kuweza kuona inakuwaje huko ndani, kwaje, ni tough namna gani, ile mazoezi ambayo inafanya hata ufaint, uanguke, ukufe. Niko na jamaa yangu wa NYS aliniambia hata NYS ni moto, si mchezo bana. Ukidhubutu kwenda kule ukuwe lazima wewe ni ule jamaa umejitolea. Kulikuwa naambiwa kitambo watu wanabeba pole ya stima kwa mgongo, watu wawili wanapeleka juu, wanapanda nayo mlima, wanarudisha chini. Sijui kama ni ukweli pole ya stima Mwingine aliniambia sasa siku hizi wanabeba pole ya stima hii ya concrete, sijui kama inabebwa na crane, sijui kama watu wanaweza inua hiyo kitu. Nikasikia kuna mahali unaweza pelekwa hata ufungwe mapua upumue na sehemu nyeti, sijui. Nataka tu mniambie, unafungwa mdomo, unapumua na huko chini. Mimi sijapita kule, lakini najua hii ni kifo imefanyika, maybe hatuwezi jua kulikuwa namna gani, lakini nauliza tu wewe ambao umeweza kupita hizo mazoezi, iko namna gani? Mazoezi iko aje? Inaanza na mazoezi soft mkienda ngumu, ama inaanzanga na ngumu alafu soft mkimaliza? Lakini bado tunasema pia lazima uchunguzi ifanyike, kiini ikiweza kujulikana, ndio pia familia iweze kuridhika, iseme "Ah, kama ni juu saizi, you can imagine walikuwa na hope watoto wao watapita, at least maybe wao ndio wangekuwa tegemeo ya familia, na ukisikia wameshaweza kuondoka, so tunasema tu poleni kwa familia, poleni sana sana sana, hamkutarajia iwe namna hiyo, but yote tisa tunasema Mungu ndiye ajuae kila jambo. Kama kawa kama ibada, subscribe, alafu najua ni aje. Show ni VAR Willy TV. Asanteni sana.